Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imedhamiria kukutana na wafanyabiashara nchini ili kujua changamoto wanazokutana nazo katika ulipaji kodi nchini. Elijah Mwandumbya ni kamishna wa kodi za ndani, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Sisi Mamlaka ya Mapato tumedhamiria kushuka chini kabisa kwa wafanyabiashara na kuongea nao ili tuweze kutambua changamoto wanazokutana nazo, tuweze kutambua uhalisia wa biashara zao, ili kwa mujibu wa utaratibu tunaosimamia tuweze kutoa solution, tuweze kufanya maamuzi ambayo ni ya haki. Kwa hiyo tulichokifanya katika eneo hili na maeneo mengi ambayo tumepita ni hilo kwamba tumekaa hapa kwa takriban masaa 4 ili kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara wa soko la Sido ambao kwa muda mrefu kutoka mwaka jana mwezi wa 8 wa 9 waliunguliwa na soko hili, kila mmoja akawa amepoteza kila kitu, na sisi hapa tukawa tumetoa fursa kwa makadirio ambayo walipaswa wayalipe kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12, tuliwasamehe kwa sababu walikuwa hawafanyi biashara. Sasa tumerudi hapa ili kuwakumbusha wajibu wao kwenye masuala ya kodi, wajibu wao katika kutumia mashine za EFD, ili mwisho wa siku tuweze kutenda haki katika yale ambayo tunayafanya.
Akizungumzia juu ya utendaji wa baadhi ya watumishi wa Mamlaka Mapato TRA, Mwandumbya amesema kuwa wapo baadhi ya watumishi ambao wanatenda kazi kizamani na hivyo kusababisha malalamiko juu ya utendaji wa Mamlaka Mapato nchini.
Mojawapo ya changamoto ambayo tumeisikia hapa ni kwamba baadhi ya watumishi wetu, sio wengi, sio wote, baadhi ya watumishi wetu bado wana utendaji kazi wa kizamani, bado hawajaelewa utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5. Huu ni utendaji kazi ambao umetukuka, ni utendaji kazi wa kinyenyekevu, ni utendaji kazi wa kuwaangalia wanyonge, ili kutumia utumishi wetu ambao tunawatumikia hawa Watanzania basi waweze kupata huduma bora. Kwa hiyo tumepata malalamiko juu ya utendaji kazi wa baadhi ya watumishi wetu, na tayari nimelichukua hilo ili pamoja na wenzangu tuweze kuchukua hatua, lakini tuendelee kuelimishana katika maeneo yetu ya kazi kwamba utendaji kazi ambao unafuata mambo ambayo hayaendani sawasawa na kile tunachokitaka sasa haukubaliki kabisa. Vitendo vya rushwa, vitendo vya ukandamizaji, vitendo vya kutoa makadirio ambayo sio ya haki, hivi vitendo havikubaliki kabisa ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Aidha, Mwandumbya amesema kuwa Mamlaka Mapato Tanzania inajitahidi kufikisha elimu kwa walipa kodi, ikiwa ni sehemu ya wajibu wa mamlaka hiyo kuwafikia walipa kodi kote nchini.
Sisi tumekuwa tukizunguka nchi nzima. Mimi pamoja na kiongozi wangu mkuu wa taasisi tumefanya kazi ya kuzunguka nchi nzima. Lakini pia mameneja wetu tumewapa nafasi ya kuhakikisha kwamba wanakutana na wafanyabiashara katika muda mfupi mfupi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho tunapaswa kukitoa kwa wale wafanyabiashara basi tunakitoa. Lakini sambamba na hilo, tunacho kitengo maalum cha elimu na huduma kwa walipa kodi, na chenyewe pia kimefanya kazi ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha wafanyabiashara wanapata elimu juu ya masuala ya kodi. Tunatambua kwamba nchi yetu ni kubwa sana, wafanyabiashara ni wengi, bado kuna maeneo mengi tunahitaji kufika, na huo ni wajibu wetu. Niwahakikishe tu kwamba tutafika kila sehemu ili kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anaelewa wajibu wake kwenye masuala ya kodi, na sisi tunaelewa changamoto ambazo wanakutana nazo ili tuweze kutoa suluhisho katika maeneo hayo, tuweze kuboresha zaidi utendaji kazi wetu.
Kadhalika, Mwandumbya ametumia fursa hiyo kuondoa hofu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga na kusema kuwa mamlaka inafanya utaratibu wa kuwasajili ili watambulike kisheria na si kwa ajili ya kuwaingiza katika mfumo rasmi wa ulipaji kodi.
Katika hili eneo la wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika sekta isiyo rasmi, kitu ambacho tunakisema ni kwamba watambue lengo mahususi, lengo jema la serikali ya awamu ya 5, kwamba sisi Mamlaka ya Mapato tumepewa kazi ya kuwasajili, ya kuwatambua, lakini hatuna lengo la kuwatoza kodi sasa hivi. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba serikali inafahamu kundi hili lina ukubwa gani, ili kuweza kupanga mipango stahiki kwa maendeleo ya sekta hiyo. Nchi yetu ina asilimia zaidi ya 34 ambayo ni sekta isiyo rasmi na inachangia pato kubwa kwenye upande wa pato la taifa. Lakini tukiendelea kuwa na sekta isiyo rasmi, kuna faida ambazo tunazikosa. Faida hizi zinaendana pia hata kwenye wafanyabiashara hao kuweza kukua wenyewe, Kuweza kupata pia michango mingine ya kimaendeleo katika biashara zao, ikijumuisha pia na mikopo ama pia na uwezekano wa serikali kuwajengea miundombinu ya kibiashara au kuwatengenezea sheria ambazo zitawasaidia kwenye biashara zao kuweza kukua. Kwa ni wito wangu kwamba wafanyabiashara wote wa sekta isiyo rasmi maarufu kama wamachinga wahakikishe kwamba wanapata vitambulisho. Litawasaidia sana hili, kwa sababu itafika siku kuna huduma watazihitaji watazikosa kwa sababu hawana vitambulisho vya wamachinga. Lakini TRA haina lengo la kuwatoza kodi kwa sasa hivi. Ni ile gharama ya kitambulisho ya shilingi 10,000 tu basi.
Awali katika mkutano na wafanyabiashara wa SIDO jijini Mbeya, baadhi ya wafanyabiashara walijitokeza na kueleza kero zao juu ya utendaji wa mamlaka hiyo, ikiwa ni pamoja na utaratibu usio rafiki kwa walipa kodi.
Hapa wamekuja wana sura nzuri, wanaonekana ni watu wema, lakini ukiwafuata kwenye ofisi zao ni simba. Naitwa Sekela Mwakipesile, ni mfanya biashara wa SIDO na ni munguliwa mara tatu. Sasa ukienda wanakuuliza mtaji, ukitaja mtaji, makadirio wanaokadiria, wanakukadiria makadirio ambayo utalia mbele zao na wakuone huruma. Wanasema kama unaona kwamba haina faida biashara yako, nenda kafunge biashara.
Muongeze bajeti kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuwe na kitengo cha mawasiliano ambacho kitasaidia kutoa elimu kwa walipa kodi, tujue namna gani ya kulipa kodi, tujue ni namna gani ya kushirikiana na maafisa wa TRA. Tusiweze kuwaogopa maafisa wa TRA, tuweze kulipa kodi kama sheria inavyotaka, kama kipato cha kila mwananchi kinavyomruhusu kulipa kodi. Mkitufanyia hivyo, mtakuwa mmetusaidia sana.
Sasa hivi tumebanwa. Nafikiri wafanyabiashara wenzangu watakubali kwamba sasa hivi tumerudi enzi za nyuma, tunaendesha biashara kwa mzunguko wa mishahara ya wafanyakazi. Yaani kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 ndio ukiangalia kwenye kumbukumbu zetu tunafanya biashara. Sasa ni wakati mwafaka wa serikali, tunaishauri serikali, wakati mwafaka sasa kuangalia namna ambavyo serikali inaweza ikamwezesha mkulima. Hela ya mkulima haina bajeti. Mkulima akishauza mazao yake akipata soko kule, anakuja shusha hiki, shusha hiki, shusha hiki. Na mimi nikishashusha, nikishaweka mfukoni, naangalia TRA wako wapi. Hatutaki usumbufu sisi. Tena wakati mwingine wasingefika hata huko.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.